Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Tunaangalia sarufi, kitengo cha sarufi karatasi ya pili Kiswahili. Kama hujajisajili, jisajili hapo chini. Kwa wale wamejisajili, tunatoa shukrani zetu za dhati. Swali la kwanza, taja tofauti iliyopo kati ya sauti F na V. Consonant F ni konsonanti hafifu na si guna. Sauti V ni konsonanti guna. Swali la pili, ulikuwa umeambiwa uandike kinyume cha neno lililopigiwa mstari. Neno lililopigiwa mstari ni kumuumbua. Kwa hivyo itakuwa binadamu hawezi kumuumba mwenzake. Kumuumba ni kinyume cha kumuumbua. Swali linalofuata, andika sentensi ifuatayo upya ukizingatia kisawe cha neno lililopigiwa mstari. Mtoto mwenye hamaki hawezi kuelewa maagizo. Neno hamaki ndilo lilipigiwa mstari. Mtoto mwenye hamaki ama ghadhabu hawezi kuelewa maagizo. Swali linalofuata, andika kwa usemi halisi. Yule mshukiwa alipokamatwa na polisi alisema kuwa papo hapo ndipo alipoficha ule mkufu. Itakuwa yule mshukiwa aliyekamatwa na polisi alisema papo hapo ndipo nilipoficha huo mkufu. Swali linalofuata, tunga sentensi hii inayoshirikisha nomino uliopewa pamoja na vipashio vifuatavyo vya sarufi: kivumishi, kisisitizi, kitenzi kishirikishi, kitenzi na kielezi cha wakati. Kwa hivyo umepewa nomino pinde, itakuwa pinde zizi hizi ndizo zilinunuliwa jana jioni. Pinde zizi hizi, zizi hizi ni kivumishi kisisitizi, ndizo ni kitenzi kishirikishi. Kitenzi ni zilizonunuliwa, halafu kielezi ni jana jioni. Unaambiwa swali linalofuata, sahihisha sentensi zifuatazo. Ndegwa alipeana kalamu yake kwa mwanafunzi. Itakuwa Ndegwa alimpa mwanafunzi kalamu yake. Swali linalofuata ama sentensi inayofuata, siku hizi mahitaji imezidi na pesa hazitoshi. Itakuwa siku hizi mahitaji yamezidi na pesa hazitoshi. Kwa hivyo utapata maswali kama haya ni ya kuona kama wewe unaelewa Kiswahili sanifu. Unaweza ukapata haya maswali katika mtihani, na tunasema kwamba ukifanya mazoezi mengi katika lugha ama katika sarufi, bila shaka utaweza kufaulu katika mtihani. Tunga sentensi mbili kubainisha maana mbili tofauti za neno rudi. Neno rudi ni sawa na kusema njoo tena ama rejea. Rudi pia ni kumaanisha rekebisha tabia ama adhibu ama kanya ama andilisha. Akifisha mtume asimane nusura aingie kwenye shimo la taka. Ukiambiwa akifisha itakuwa mtume weke alama ya mshangao, asimane weke kituo, halafu useme nusura aingie kwenye shimo la taka, uweke kikomo pale mwisho. Kwa hivyo kama tulivyosema, utaweza ukaletewa neno, uletewe maneno ama neno uambiwe useme maana yake tofauti tofauti. Sentensi inayofuata ama swali, andika upya sentensi ifuatayo ukitumia virejeshi vya tamati. Mwanafunzi anayefanikiwa maishani ni yule anayesoma kwa bidii na pia anayewatii wazazi wake. Itakuwa mwanafunzi afanikiwaye maishani ni yule asomaye na pia awatiiye wazazi wake. Ile ye unaona katika haya maneno ni virejeshi vya tamati. Swali linalofuata, ainisha viambishi awali na tamati katika sentensi anikumbukaye. Viambishi awali ni a na ni, ni viambishi awali. A na ye ni viambishi tamati. Swali linalofuata, kanusha kwa udogo. Mwizi aliiba kikapu na ng'ombe. Itakuwa kijizi akikuiba kijikapu na kigombe ama kijigobe.
Unaambiwa ukanushe kwa udogo. Kwa hivyo unaangalia mambo mawili hapa. Unaangalia kukanusha na unaangalia udogo wa maneno yale yametumika pale. Kijizi akikuiba kijikapu na kigombe ama kijigombe. Maswali kama haya utayapata, na kwa hivyo ufanye marudio sana wakati ambapo unaangalia udogo na ukubwa wa nomino. Swali linalofuata, unda nomino kutokana na kivumishi refu. Ile nomino ni urefu. Urefu. Swali linalofuata, onyesha chagizo katika sentensi ifuatayo. Watu wanne walipeperushwa juu kwa juu na upepo mkali. Itakuwa juu kwa juu na upepo mkali. Hiyo ndio inaonyesha chagizo. Chagizo ni sehemu ya sentensi ambayo inaeleza. Kuna tunga sentensi ukitumia isije ikawa, itakuwa isitokee kuwa. Isije ikawa ni kama kusema isitokee kuwa. Kwa hivyo sentensi itakuwa isije ikawa yeye ndiye alitenda kitendo hicho. Tumetunga ile sentensi na tumefika katikati ya video yetu. Kama hujajisajili, ni wakati wa kujisajili. Jisajili. Tumerudi mtazamaji katika awamu ya pili. Unaambiwa swali, andika kwa wingi. Wimbi hilo la maji lililomhofisha mvuvi akashindwa kutupa wavu wake majini. Kwa hivyo itakuwa mawimbi hayo ya maji yaliwahofisha wavuvi wakashindwa kutupa nyavu zao majini. Hiyo ni katika hali ya wingi. Swali linalofuata, andika katika hali ya kutendewa. Kuku hawa wamemsumbua Sabina kwa muda mrefu. Itakuwa Sabina amesumbuliwa na kuku hawa kwa muda mrefu. Swali linalofuata, tunga sentensi moja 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 kubainisha tofauti kati ya sentensi sahihi na sentensi changamano. Sahihi huwa na kitenzi kimoja kikuu, huwa na kitenzi kikuu kimoja na wazo kuu moja. Ambatani ama ambatano ni sentensi sahihi mbili zilizounganishwa. Kwa hivyo unafaa kujua hilo. Sentensi sahihi huwa na kitenzi kikuu kimoja na wazo moja. Sentensi ambatano ni sentensi sahihi mbili zilizounganishwa. Na hii sentensi nyingine ulikuwa umeambiwa andika katika hali ya kutendewa. Kuku hawa amemsumbua Sabina kwa muda mrefu. Itakuwa Sabina amesumbuliwa. Inaonyesha kauli ya kutendewa. Ile sentensi Sabina amesumbuliwa na kuku hawa kwa muda mrefu. Ile sentensi nyingine ulikuwa umeambiwa uandike kwa wingi. Wimbi hilo la maji lilimhofisha mvuvi akashindwa kutupa wavu wake majini. Ikawa mawimbi hayo ya maji yaliwahofisha wavuvi wakashindwa kurusha wavu zao majini. Tuangalie swali linalofuata. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya mstari au mishale. Sentensi umepewa ni mwanasiasa aliyewapuuza wanaeneo bunge lake amekomolewa. Mwanasiasa Aliyewapuuza wana eneo bunge lake amekomolewa. Kwa hivyo pale kama tunavyosema kuna sentensi. Katika sentensi kuna kundi nomino na kuna kundi tenzi. Alafu kundi nomino ina nomino na ina kirai. Kwa hivyo nomino ni wanasiasa, ama kirai ni aliyewapuuza wana eneo lake. Tumemaliza kuangalia kundi nomino, tuangalie kundi tenzi. Manake tulisema kwanza unaangalia kundi nomino alafu unarudi kuangalia kundi tenzi. Kundi tenzi, kuna kitenzi. Kitenzi ni amekomolewa. Amekomolewa. Hiyo ni njia ya kutumia mishale. Wakati mwingine utaletewa sentensi kama hii, uambiwe utumie, uchanganue hiyo sentensi kwa kutumia jedwali, ama wakuambie utumie matawi. Kwa hivyo kama mwanafunzi unafaa kuelewa njia zote, maanake haujui watakuletea uchanganue kwa njia gani. Jambo ambalo ni muhimu pia kufanya ili kujua hili swali ni kufanya mazoezi mengi sana. Swali linalofuata, andika katika usemi wa taarifa alama za mtajo. Karibu Bakari, tafadhali kaa. Maimuna alisema asante. Je, habari za nyumbani? Bakari aliuliza. Katika usemi taarifa itakuwa Maimuna alimkaribisha Bakari na kumuomba akae. Bakari akamshukuru na kumuuliza habari za nyumbani. Swali linalofuata, taja aina ya yambwa iliyopigwa mstari katika sentensi uliopewa. Mpishi amempikia mgeni wali vizuri. Yule ambaye ni mgeni ndiye yambwa ama ndiye mtendewa. Pia huitwa kitondo. Nomino ambayo inanufaika kutokana na kitendo. Mgeni ndiye ananufaika. Wali ni yambwa kipozi kwa sababu inapokea athari za kitendo moja kwa moja. Tuangalie isimu jamii katika hii karatasi. Isimu jamii ilikuwa na swali la kwanza, taja nadharia zozote mbili zinazoeleza chimbuko la Kiswahili, upate alama 2. Alafu swali la pili, kwa kutolea mifano eleza sifa zozote nne za kimsingi za sajili inayoweza kutumiwa darasani. Msikilizaji, kuna nadharia tatu ambazo hujaribu kusimulia chimbuko la Kiswahili. Nadharia ya kwanza, Kiswahili huchukuliwa kama lugha ya mseto, na wanasema ni lugha ambayo ilitokana na mchanganyiko wa lugha tofauti za kigeni na za Kiafrika. Nadharia ya pili husema kwamba Kiswahili ni tukio la ndoa kati ya wanawake wa pwani na Waarabu. Nadharia ya tatu, Kiswahili ni lugha ya Kibantu kulingana na ushahidi wa kiisimu na historia. Sifa za kimsingi za sajili ya darasani. Sifa ya kwanza ni lugha sanifu. Sifa ya pili, mwingiliano wa kisarufi hudumishwa. Sifa ya tatu, msamiati hutegemea kwenye mada husika, maneno ya taaluma mbalimbali hutumika. Kuna urudiaji ama takriri ili kuhakikisha kuwa hoja zimeeleweka. Kuna majibizano kati ya mwalimu na wanafunzi wanapouliza na kujibu maswali. Kuna sentensi huweza kuwa fupi ama ndefu kutegemea mada husika. Alafu kuna sifa inayofuata imejaa ufafanuzi wahusika wanapoeleza hoja ili ieleweke vyema. Kwa hivyo hizo ndizo sifa za kimsingi za sajili ya darasani, na pia tumekueleza nadharia tatu zile ambazo zinaonyesha chimbuko la Kiswahili, na tumesema Kiswahili kama lugha ya mseto, Kiswahili lugha ya Kibantu, na Kiswahili ni lugha ambayo ilitokana na ndoa za wanawake wa Kiafrika na Waarabu. Tumefika mwisho wa video yetu na tunakushukuru sana kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.